Kuangalia kwa mchezaji huyu wa Al Tripoli. Siku zote mimi si muumini wa back pass.
Ndio.
Huwa nasemaga back pass ni riski mno. Huyu mchezaji wa Al Tripoli anatoa back pass akiwa katika eneo kama mita 20 hivi, kama sio 18. Leonel Ateba yuko pale. Unafikiri tukiangalia mpira ambao alikuwa anautoa, kulikuwa na sababu ya kurudisha nyuma ama kulikuwa na option nyingine ya kupeleka hata mbele?
Hapana, yani sio kwamba amependa, ni mateso kwa sababu amefanyiwa shinikizo. Na nini maana ya kufanyiwa shinikizo, Kidedea? Ni kukuondolea wewe utulivu, kuanzisha mashambulizi ukiwa katika hali ya utulivu zaidi. Kwa hiyo alivyoenda kuwa pressed inamfanya yeye ashindwe kupiga pasi ambayo itakuwa inalenga eneo sahihi.
Maana hii pasi amempelekea kabisa Ateba.
Amempelekea. Kwa nini kampelekea? Kwa sababu kuna watu wamekuja kumgas. Kuna watu wamekuja kumuondolea utulivu, na ndio kazi mama ya kufanya high pressing.
Pressing.
Kuna kukaba katika zone ya 14, ina maana yule ambaye atapewa mpira atakuwa na kosa utulivu ama kucheza pasi ambayo itakuwa ina usahihi kwake. Kwa hivyo unaweza kuwasifia Simba pamoja na kocha wao kuenda opt kwamba tulikuwa tumefungwa bao, tumesawazisha. Dakika 10 za mwisho ni kusogea kukabia kwa juu, kuziba mianya yote wasiweze kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Na hata Al Ahli Tripoli wameonekana kuwa ndio timu ambayo ilikuwa inapenda kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Kwa hivyo ni kocha Fadlu aliweza kugundua hiyo dhana yao na ameenda kuifanyia kazi, wanapata bao safi kutoka kwa Leonel Ateba.
Naam, hilo ndio bao ambalo limefungwa na Leonel Mbida Ateba akiwatanguliza Simba katika mchezo huu akifunga bao la pili. Lakini lilikuja bao lingine, bao la tatu ambalo pengine ndio lilizima kabisa ndoto ya Al Tripoli ya kuingia hatua ya makundi msimu huu baada ya bao hilo. Na mlinda mlango Ayman Atif Abdullah hakuwa na chochote, pamoja na kwamba Thierry Manzi alikuwa maeneo yale miongoni mwa wachezaji ambao kwa jana walipambana kweli kweli. Mchezaji wa kimataifa huyu wa Rwanda ambaye alicheza kwa muda mrefu pia AS Kigali ya pale Rwanda, lakini kwa sasa akikipiga Al Tripoli. Hili ni bao la namna gani, Michael Fedeli, jinsi ambavyo amefunga utulivu wake Edwin Balua?
Ni bao ambalo linakuja kutoa maana halisi ya kushambulia kwa kushtukiza, counter attack.
Counter attack.
Kilichofanyika hapa Simba, ukiachana hili goli, nitarudi kwenye hili, ni kwamba magoli mengi, magoli kwa mfano goli hili na lililopita wamefunga baada ya El Hilal kuwa wamepoteza mpira. Sasa kwenye nyakati ambazo timu A inapoteza mpira, maana yake tayari imeshatoka kwenye shape. Kama unaweza kutumia nafasi hiyo kwa haraka, inaweza kuwa na tija zaidi, na ndio maana msimu uliopita kuna timu tulikuwa tunazisifia hapa kwa kucheza kwa ubora huo, na Simba kwenye mechi hii wameonyesha hivyo. Ili goli umepigwa mpira wamepoteza kwenye, kwa sababu ukipiga mpira wa juu tunasema ni 50 kwa 50, sio? Huna hakika kama atakwenda kucheza mchezaji wako ama ataunasa mpinzani. Kilichofanyika, ule mpira umekwenda kwa Simba, umegongwa kichwa, umeenda kwa Edwin Balua wa juu pia. Kama ni wa juu bado ni 50 kwa 50.
Ndio.
Balua kauwini ule mpira tayari kwa kilio, kwa sababu ilikuwa ni 1 against 3, moja dhidi ya watu watatu. Sasa hamna namna unaweza kudefend ukiwa mlinzi mmoja na watu watatu, hata kama wangekuwa ni wawili ni ngumu sana ku
Watatu. Hivi wakati ana drive ule mpira Edwin Balua, kulikuwa na wachezaji, kuna mmoja ambaye alikuwa ametoka upande wake wa kulia na mmoja upande wake wa kushoto.
Ndio.
Kama angekuwa na opt labda pengine kutoa pasi huku ama kuanza na yule ambaye ametoka upande wa kulia, pengine ilikuwa ni pengine offside au ilikuwa offside ba?
Offside ingetegemeana. Kuna wakati ile pasi kama angeiwahisha angetoa juu ilikuwa sahihi, lakini alichelewa kidogo akawa kapita, na ndio maana akadelay akahamishia mpira upande wa kushoto. Lakini hata kama angetoa kule, kuna wakati hapo ilikuwa imezidi pengine nyuma kidogo hapo, umeona hapo ilivyokuwa inaenda pale angeweza kutoa pasi upande wake wa kulia na bado isingekuwa offside, lakini ilivyoenda akatoa upande wa kushoto bado pia imekuwa na tija.
Sawa.
Kwa hiyo
Nikija kwako Charles Abel kwa sekunde chache, mchezo wa jana pengine man of the match unaweza kumteua nani?
Kamara.
Musa Kamara.
Kamara save.
Musa Pipini Kamara.
Mlinda mlango.
Yes, of course. Unajua save ambazo amezifanya, unajua kuna mechi ambayo unaweza kumpata ushindi mkubwa na umecheza vizuri, lakini kuna save ambazo kipa amezifanya zinaweza zikaweka timu mchezoni. Ukiangalia mchezo wa jana Simba walipossess kwa Ukiweka kwenye muda ambao amepossess.
Sawa, Charles, tutakuja ili uweze kutupa madini kuhusiana na kile ambacho umekielezea kwa Musa Pimpin Kamara. Hakika alifanya save moja ya maana mno dakika za jioni kabisa, wakati Simba anaongoza mabao 2-1, wakati wanakuja Ahli Tripoli kutaka kufanya
Comeback.
Na pengine ujue kwenye nyakati kama zile save ambayo alifanya ingeweza kubadili hali ya kimatokeo.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba walipohitimisha safari ya Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa na kufuzu hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Mara baada ya mnyama kufanya hayo, lakini huko visiwani Zanzibar ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya CBE ya Ethiopia unaipeleka Yanga hatua ya makundi ligi ya mabingwa CAF kwa misimu miwili mfululizo na kuongezea alama moja katika mfumo wa viwango vya CAF wa miaka mitano kwa maana ya kuanzia 2021 hadi 2024-25, ambapo inawafanya Yanga iwe nafasi ya 11 ikiwa na jumla ya alama 29 katika orodha ya klabu bora Afrika kwa mujibu wa viwango hivyo vya CAF. Alama hizo 29 inakuja baada ya kuvuna alama 2020 na 2021 hakuvuna alama yote 2021-22, lakini kuanzia 22-23 wakiwa na alama 4, 23-24 wakiwa na alama 3 na 24-25 wakiwa na alama 1. Yanga inaungana na vigogo wa soka wafuatao katika poti nambari 2. Algeria, CR Belouizdad, hawa wa Algeria wenyewe wana alama 37. Raja Casablanca ya Morocco wenyewe wana alama zao ambazo wamezikusanya 35, lakini Yanga wao alama 31. Pyramids ya Misri alama 29. Yanga nafasi ya tatu katika timu zilizovuka kwa kupata ushindi wa jumla katika mechi za mkondo wa pili. Dekedaha ya Somalia wao walipata adhabu kutoka kwa Esperance de Tunis mabao 12-1. Mbabane Swallows na wao wakipata kichapo kutoka kwa Mamelodi Sundowns mabao 8-0. Yanga wakiwafunga CBE mabao 7-0 na Gor Mahia ya Kenya wakiadhibiwa na Al Ahli ya Misri magoli 6-0. Ligi ya mabingwa bwana, hatari yake si mchezo. Yanga wanasogea sasa, Leonard Musikula, katika zile team giants kwa mafanikio mazuri barani Afrika kwa alama ambazo wamevuna katika hii miaka miwili mitatu ambayo wamekuwa na wakati mzuri sana.
Ndio. Kwa viwango vya CAF kwa misimu mitano 2019-20 mpaka mwaka 2023-24 walikuwa nafasi ya 13.
Nafasi ya 13,
Nafasi ya 13. Kwa hivyo kwa viwango vya CAF misimu mitano 2020-21 mpaka mwaka 2024-25 wanachupa mpaka nafasi ya 11 na bado msimu haujaisha.
11
Kwa hivyo watachokivuna kitaongezewa.
kitaongezeka
Baada ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukishinda unapewa alama 5. Ukiwa mshindi wa pili unapewa alama 4. Kwa hiyo ndio maana umeona Yanga wana jumla ya alama 4 2022-23. Kwa hivyo msimu uliofuata wa Ligi ya Mabingwa wakaishia robo finali kwenye Ligi ya Mabingwa wanachukua alama 3. Msimu huu kwenye kombe la Ligi ya Mabingwa wanatinga hatua ya makundi wanavuna alama 1.
ya makundi.
Yes, kwa hivyo ni hao ni Yanga ambao wanaendelea kusogea kwenye orodha ya timu bora barani Afrika, na msimu huu katika kupangwa kwenye makundi watachumba kwenye kundi kwenye pot B, ambako kwenye pot A sasa ndio lina wataalamu wenyewe wa mambo. Ile pot A lile ina maana kuna mmoja lazima akina Al Ahly, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe wapo kule.
Wakina nani hao poti A?
Kwa hivyo lazima Yanga atamnawa mmoja wapo.
Kwa sababu yeye atakuwa kwenye poti namba 2.
Ndio. Namba 2, ndio.
Na uzuri wa kwa kuna kauli ambayo rais wa shirikisho niwe kumsikia Wallace Karia akisema natamani kuona timu zetu zinafanya vizuri zaidi ili kwenye zile pot zile kwenye poti namba
Namba 1.
Mmoja ambao Simba ameingia kwenye shirikisho.
1 iwe kwenye timu iwe kwenye timu za taifa lakini pia kwenye klabu.
Kwenye vilabu.
Faida kubwa hapa ni kwamba unapokuwa kwenye poti A, poti ya kwanza, Wewe unapata wapinzani ambao kwanza poti ya kwanza ni ile ya Giants, yani zile timu kubwa. Maana yake kama ziko timu nne, wewe huwezi kukutana nazo hizo. Unakutana na wengine ambao wako kwenye poti B, C ama D.
Afu kuna ile faida ya kuanzia nyumba ya ugenini.
Ndio.
Yes, ambao kimsingi wanakuwa si timu dhaifu, lakini timu ambazo ukilinganisha kwa quality na ubora na poti, timu ambazo ziko poti A inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kunakuwa na ahueni fulani. Kwa hiyo kwa Yanga bila shaka mapambano ambao wamekuwa wakiyaonyesha, ukiangalia quality ambao wamekuwepo nayo uwanjani, yes, wanaonyesha wao ni timu bora, ni timu kubwa, lakini kuwa timu kubwa ni pamoja na kuendelea kupanda kutoka poti B kwenda poti A ili kuendelea kupata wapinzani ambao inaweza ikawa rahisi sana kuweza kupenya. Yes, huko mbeleni utakutana nao hatua ya robo finali, utakutana na hizo timu kubwa ambao tunasema mchujo utakuwa umeshafanyika, pumba na mchele zimejitenga, na unaenda kukutana na wakubwa wenzako, lakini at least unavyokuwa unaanza kuna timu ambazo unaweza kupata kucheza nazo ambazo zinatoka kwenye makundi ambayo ni C, D ambayo kimsingi hawezi akalingana quality na timu ambazo zinatoka poti A.
Poti A.
Unajua faida nyingine ni nini? Wa kwanza na wa pili unaanzia nyumbani na unamalizia ugenini. Unamalizia nyumbani kwenye hatua ya makundi.
Unaanzia nyumbani.
Yaani kwa mfano kama Simba na Yanga, kwa sababu Simba atakuwa poti A, poti yani chungu cha kwanza, na Yanga atakuwa chungu cha pili.
Poti
Maana yake draw ikishapangwa wote wataanzia mechi zao nyumbani na wanamalizia nyumbani.
Kivipi?
Ndio, yani ndio format inavyosema hivi.
Ndio format. Yeah.
Yaani mechi ya kwanza ya hatua ya makundi inahusisha timu ambayo iko chungu cha kwanza dhidi ya timu ambayo iko chungu cha nne. Wakati huo huo mechi nyingine kwenye mechi day 1 sasa, timu ambayo iko kwenye chungu cha pili itaanzia nyumbani dhidi ya timu ambayo iko kwenye chungu cha tatu. Kwa hiyo mechi za mwisho kabisa timu ambayo iko kwenye chungu cha kwanza itakuwa nyumbani dhidi ya timu ambayo iko kwenye chungu cha tatu.
Okay. Cha tatu.
Na timu ambayo iko kwenye chungu cha pili itamalizia nyumbani na timu ambayo iko kwenye chungu cha nne. Kwa hiyo Yanga na Simba mechi zao za hatua ya makundi zitaanzia Dar es Tanzania na zitamalizia hapa hapa Tanzania.
Ya makundi Dar es Salaam. Faida kubwa sana.
Sio mbali, ni Oktoba 7.
Oktoba 7.
Shughuli inaishia Disemba. Yaani kila
Watu wanaanza kujulikana.
Ya makundi inaisha Disemba.
shughuli ya makundi yote inaishia Disemba 15.
Yeah.
Ila Oktoba 7 ndo nafahamu utacheza na nani.
Kule Cairo wanapanga makundi.
Lakini Kidedea, kuna kitu ambacho kimetokea barani Afrika. Unajua ushindi wa Simba, ushindi wa Yanga kutinga hatua ya makundi kwa misimu mitatu mfululizo, wakiingia tu kwa makundi kwa pamoja, na msimu uliopita wote wakichumba mpaka robo finali kwa pamoja.
Ndio.
Ukiichakata bara la Afrika katika maeneo ya ukanda, ukanda wa UNAF kule kaskazini mwa Afrika, ukanda wa WAF magharibi mwa Afrika, ukanda huku wa CECAFA Afrika Mashariki, ukanda wa COSAFA huku Afrika Kusini huku
UNIFAC kanda kati.
ukanda wa kati UNIFAC. Tumeshuhudia ubabe mkubwa kwenye soka la Afrika upo UNAF, si ndio?
Naam.
Ndio ambako ndo wababe.
Ndio.
Lakini ukanda wetu huku wa CECAFA ulikuwa unakuja mdogo mdogo, na hasa ukipigwa support kubwa na Simba ambako waliweza at least kufanya kazi kubwa sana. Lakini anapokuwa anaongezeka timu nyingine, ina maana ndivyo ambavyo unazidi kupeleka kama wake up call kwa ukanda zingine kwamba Afrika Mashariki nako wanafanyaje, wanakuja. Angalia kama hivi sasa ukanda wa AFU na timu ngapi ambazo wameingiza, yani wana hiyo yani performance yetu ambavyo sisi tumeonyesha.
Ya Afrika Magharibi.
Afrika Magharibi, angalia jinsi ambavyo wana struggle. Lakini pia angalia jinsi ambavyo pia tuliwa challenge msimu uliopita timu kama Mamelodi Sundowns ambao wanaingia nusu finali kwa penalti dhidi ya Yanga ambao walikuwa na muda mrefu hawajashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia angalia Simba wanapata ushindi dhidi ya timu kutoka ukanda wa UNAF kwa maana ya Al Ahli Tripoli, si ndio? Angalia pia msimu uliopita Yanga anaweza hata kuchukua alama moja dhidi ya Al Ahly. Lakini pia kumbuka pia kwenye yale mashindano ya African Football League, Simba anaondoshwa na Al Ahly kwa bao la ugenini, si ndivyo? 2-2 kule 1-1. Inakupa picha kwamba timu zetu zimeanza kuangalau kuwa na muscles za kupambana kiwanjani. Inawezekana kwenye quality tukawa hatuko yani Kwenye quality ama matumizi ya fedha labda tupo nao tofauti, lakini katika eneo la uwanjani ina maana kuna watu wanafanya kazi kubwa kwenye benchi la ufundi, tunafanya mechi inaonekana kuwa nyepesi ambayo mechi ambayo inaonekana ngumu.
Tunaonekana kuwa
Kwa hiyo hata ushindi wa Yanga unaleta picha kubwa sana katika soka la Afrika.
na picha nzuri ya na kwa haya mashirikisho ambayo umeyataja, COSAFA kusini mwa Afrika, UNIFFAC amini Afrika ya Kati, lakini WAFU Afrika Magharibi na UNAF Kaskazini.
Afrika Magharibi.
Naona kanda ambayo sasa hivi ndio tunapambana nayo kama UNAF tu Afrika Kaskazini, kwa sababu COSAFA kusini mwa Afrika kama tunawagaragaza tu, lakini
Yani
No.
ukija
bado
Nadhani wafu ndo wanasubiri sasa hivi.
kwa sababu
sasa hivi wafu kidogo
Tumewapindua wafu.
Afrika Magharibi, kwa sababu huku kuna Mamelodi labda pengine na hiyo Petro de Luanda.
Yeah. Kwenye grupu kwenye hatua ya makundi, ukiangalia kwenye ligi ya mabingwa wameingiza Sundowns ameingia kwenye upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia Orlando Pirates wameingia. Lakini ukija kwenye kombe la shirikisho wameingia Stellenbosch ya South, wameingia timu mbili za Angola ambayo ni Landso ya Angola wameingia pia. Lakini pia kwenye ligi ya mabingwa kuna Sagrada Esperanca ya Angola, kuna Bravo do Maquis ya Angola, lakini pia wameingia Orapa ya Botswana. So bado
Kwa hiyo COSAFA wana timu kama
Bado kwenda COSAFA huko
COSAFA Angola wameingiza timu tatu kwenye group stage, South Africa wameingiza timu
mbili, timu tatu
tatu Botswana
tatu, kwa hiyo sita. Ukiingilia Msumbiji wameingia Black Stars ya Msumbiji 7, wameingiza tena Orapa ya Botswana timu 8.
Lakini sisi huku nani huku ukanda wetu wa CECAFA
huko chini huko ni wanao
Kwa ukanda wa CECAFA tumeingiza timu tatu ambayo ni Al Hilal ya Sudani pamoja na Simba na Yanga.
timu mbili hizi ndo zina Burundi ya Sudani na Simba na Yanga, timu tatu.
Yeah. Lakini ukiangalia pia wafu wamepunguza namba sasa ya timu zao.
Yes.
wafu timu zao.
Yeah.
Na hata ubora umeshuka,
Sababu wafu nadhani wana kama timu 5 tu sasa hivi. Kwa hiyo tunawakaribia.
tunawakaribia. Lakini kule una
Jambo ambalo limekuwa la kushangaza ni kanda ya UNIFFAC ambayo kwa mara ya kwanza baada ya misimu 14 hawana timu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
UNIFFAC Afrika ya Kati
Yani UNIFFAC ambayo ina Afrika ya Kati ambayo inahusisha Equatorial Guinea, inahusisha Kameruni, Congo DR Congo, Congo yenyewe nchi kama ya Congo, lakini pia Gabon hawana timu yote kwenye kombe la shirikisho.
hawana timu. Sawa. Naam, tukiwa bado katika dakika 90 na hayo ambayo tumekuandalia mpaka hivi sasa, lakini usiondoke, tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, tukirudi tunaendelea. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na sasa tunakwenda kuangalia ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League. Kulikuwa na michezo ambayo imefanyika na mwendelezo wake ni kama ilivyo. KMC wao walipotea dhidi ya tarehe 19 hiyo Septemba wakifungwa mabao 4-0, lakini katika mechi nyingine Azam FC wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Ni matokeo ambayo Leonard Musikula
Ya, Azam kama vile wameanza ligi ama wamefufuka rasmi baada ya kuambulia suluhu katika michezo miwili mfululizo. Kama utakumbuka wakianza pale JKT kwenye uwanja wa Nsamuyo 0-0, kisha wakachukua tena 0-0 dhidi ya Pamba, lakini mtandange wa tatu wanaifunga KMC mabao 4. Kwa hivyo ukipata hiyo picha unaweza ukaona kwamba ni Azam FC ambayo imeanza kujiongea pale ambako walipoishia msimu uliopita na kuanza kurejea kwenye nafasi ambayo walikuwa nayo. Nafikiri kocha mpya kwa maana kwamba ameanza kujaribu kutafuta hiyo team chemistry na kwenda kuangalia jinsi ambavyo anaweza kaunganisha dots na kutengeneza kitu kimoja kiwanjani. Mabao ambayo yamefungwa na Azam FC yanaonyesha kwamba ni amefanyiwa kazi mazoezini. Unaona kuna mabao ambayo yanafungwa kutokana na mipango ambayo inaanza kutokea nyuma, watu wanapigana pasi, wanaingia kwenye nafasi, mtu anaingia kambani. Kwa hivyo ni picha ambayo inakupa taswira kwamba ni Azam FC ambayo imejipata. Superb goal kwa Sadun. Moja kati ya bao kali sana ambayo amelifunga.
Sadun. Na wakati anasajiliwa Sadun Humud, nilisema miongoni mwa wachezaji wazao ambao kwangu mimi naona mbali katika nafasi ambayo anacheza.
Yes. Nyota zamani wa EF Sports Club.
Nilimuona toka EF akaenda Geita, Geita Gold, Azam wakamrudisha. Yuko vizuri. Nilimuona hata mechi dhidi ya JKT Tanzania pale Meja Jenerali Isamuhyo, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama atatumiwa vyema Katika eneo ambalo wanamudu kucheza, basi anaweza akawapa faida sana. Hili ni bao ambalo limfunga dhidi ya Kino Boys KMC. Alipiga chenga wachezaji takriban wanne akafunga. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo amekuwa na wakati mzuri sana. Michael Fidel, Azam FC pamoja na kwamba wamebadilisha benchi kuondoka kwa mwalimu Yusuf Dabo na wenzake wote katika benchi la ufundi. Mwalimu ambaye amekuja hivi sasa, unaona falsafa yake inaanza kupokelewa sasa na wachezaji wa Azam FC na hatimaye kuweza kuleta yale ambayo mazuri yalikuwa yanatarajiwa na mashabiki na uongozi wa Azam FC.
Yeah, timu inapata matokeo na unaona kuna aina ya wachezaji, kuna mabadiliko kwenye kikosi. Kwa mantiki tunasema kwenye mpira wa miguu unapoamua kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi kuna mawili. Benchi la ufundi linaweza likaja kama ulikuwa na matokeo mazuri ukaendelea kupata matokeo mazuri, kama ulikuwa na matokeo mabaya ukaendelea kupata matokeo mabaya, mbeleni ndo kaja kuchanganya.
Kupata matokeo mabaya.
Lakini kwa Azam, yes, walikuwa kwenye wakati ambao timu ulikuwa uoni kabisa inavyocheza na msimu uliopita viko vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Lakini kocha amekuja akiwa na siku 5 kuelekea mchezo wake wa kwanza na alizungumza dhidi ya Pamba. Mechi ambayo kimsingi ilikuwa ni ngumu kwa Azam, ilikuwa ngumu sana. Lakini baada ya pale wamekwenda kucheza mechi na KMC. KMC ambayo kocha wake Abdi Hamid Mwali ni muumini wa kila ambacho yani yeye anaamini katika falsafa yake. Mara nyingi huwa habadiliki, anaamua kucheza kuanzia chini, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo anaweza kufanya kosa la kwanza, yes, lakini watastick kwenye plani yao, kila ambacho amekifanyia mazoezi.
Ndio.
Inatokea mara chache kwamba timu imefanya mazoezi kucheza kuanzia chini, lakini mmeenda kwenye mechi mmefungwa goli la mapema ama magoli mawili ya mapema, mnabadilisha falsafa kwenye kwenda kupiga mipira mirefu, pengine hamjafanyia mazoezi kitu kama hicho.
Ndio.
Unaona itakavyokuwa shida kwa sababu hamjafanyia mazoezi. Lakini kwa KMC wao wanaamini katika kucheza mpira wa kuanzia chini, wafunge mabao 4, wafunge 5, iko hivyo hivyo, na ndio maana ndio timu ambayo imefungwa na magoli mengi na timu nyingi. Msimu uliopita wamefungwa goli 10 na ukiunganisha Simba, mabao ya Simba, mabao ya Yanga na Azam.
Yes. KMC, eh? Na Azam,
Azam waliofunga 5, Yanga waliofunga 5.
5.
Umeona? Msimu huu wamepigwa 4. Unaona? Maana yake ni kwamba wao
Wanapishana sana, si ndio? Yaani tucheze.
wanasema tucheze.
Ndio falsafa yao, of course.
Yaani haijalishi, sisi tunacheza kwenye falsafa yetu, mtafunga ndio, lakini bado tutacheza.
Ndio falsafa ya kocha wao.
Lakini pia kuna quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja mmoja, yes.
Tunamzungumzia Nasro Hamdun kwa age
Saduni.
Saduni.
Sadun. Kwa age yake na timu ambayo alitoka, na ukiangalia aina ya wachezaji ambao walikuwepo, kumbuka mechi ya pili hii anapata nafasi ya kucheza mbele ya Juni Blanco, mshambuliaji ambaye katoka Colombia. Yaani kasafiri huko kote. Tunaamini kwamba huyu anakuja kuwa mchezaji wa kwanza pale kwenye kikosi cha Azam, lakini imekuwa sivyo ndivyo.
Kikosi, yes.
Sadun ameonyesha kiwango bora na goli hili amelifunga linakuonyesha ni ubora wa mchezaji, pia unachangia kwa sababu alikuwa na mabeki wawili Lame Kilawi pamoja na Abdallah Dennis kwenye goli lile la mechi ya Coastal.
Sawa.
Kwa hiyo unakuja kuona ubora wa mchezaji mmoja pia unaamua matokeo, yeah.
Unaamua matokeo. Na tukitoka kwa Azam FC kuna mechi nyingine ambayo Tabora United wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Ali Hassan Mwinyi pale Tabora kata ya Chemchem, ilipigwa pale mabao 3-1 na Fountain Gate kutoka pale Tanzanite kwa Babati mkoani Manyara mabao 3-1. Vijana Mohamed Muya wakiendelea kuwashangaza mashabiki wa soka kwa kile ambacho wanakifanya. Hawana nyumbani, hawana ugenini, popote pale wanakuadhibu. Hii ni miongoni mwa timu ambayo Charles Abel watu hawakuitarajia kabisa kwa matokeo ambayo wanaendelea kuyapata katika ligi kuu ya Tanzania mpaka hivi sasa.
Ukiangalia aina ya timu ambayo Fountain Gate wanayo, unakosa uhalali wa kutolipa sifa benchi la ufundi chini ya Mohamed Muya. Kwa sababu ukiangalia kwanza leo, yani majina yao na ile daraja la ubora ambalo wamelitengeneza wachezaji wao hao ambao wanaunda kikosi, haikuwa ni timu ambayo ingeonekana ingeweza kufanya hichi kitu hiki mapema katika ligi. Kwa hiyo hapo ndo unapokuja kumsifu Mwalimu Mohamed Muya kwa maana ya kuimprove performance ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu unapokuwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja inakuwa ni rahisi kutengeneza performance ya timu kwa ujumla.
Ukimwangalia leo Salim Kihimbwa namna anavyocheza, huwezi kuamini kama ni mchezaji ambaye amekosa ligi kuu kwa misimu miwili bila kucheza.
Ase. Kwa misimu miwili, naam.
Yaani alikuwa ni almost miwili kama sikosei, amekaa nje bila kucheza.
Ni msimu mmoja na nusu miwili. Miwili.
Unapokuja ukimwangalia mchezaji
Suleiman Mwalimu.
kama Dickson Ambundo last season hakuwa na msimu mzuri Singida Black Star, yani muda mwingi alikuwa hakuwa na nafasi ya kucheza katika kabla ya Fountain Gate haijawa nani, lakini bado kuna wachezaji wengine wa position zingine wengi performance zao bado zilikuwa ziko chini last season, lakini unajaribu kuona ni kwa namna gani mwalimu ambavyo ame improve.
Ambundo.
William Edgar ni mchezaji ambaye hakuwahi kuwa na rekodi nzuri katika ligi kuu, lakini leo namuona William Edgar kwanza anaenjoy kucheza Premier League. Kwa hiyo lazima tuwape sifa makocha wetu. Mwalimu Mohamed Muya, kocha mzawa, amefanya kazi nzuri sana, na bahati nzuri ya kazi yake ni kwamba wachezaji wanaenjoy kufanyia kazi kile ambacho anawafundisha.
Mohamed Muya.
Selemani Mwalimu mchezaji na William Edgar wametengeneza combination ambayo imekuwa ni trouble kwa mabeki. Speed yao, nguvu ambazo wamekuwa nazo zimekuwa zikiwapa wakati mgumu wachezaji wa timu pinzani.
Kuna
So kwangu mimi credit ya kwanza katika mafanikio ya Fountain Gate katika hizi mechi ambazo washacheza na zielekeza moja kwa moja kwanza kwenye benchi la ufundi chini ya mwalimu Mohamed Muya.
wamecheza Mohamed Muya.
Lakini kama hujatoka hapo, top scorers wa ligi kuu sasa hivi ni Suleiman Mwalimu na huyu William Edgar, wana jumla mabao matatu kila mmoja.
Suleiman Abdallah.
Kwa hivyo wametai pale wakiwa wako wawili, na unaweza ukaona katika eneo ambalo tulikuwa pengine inaweza kuwa dalili nzuri ya washambuliaji wazawa, alafu hawa ni washambuliaji asilia unajua. Na msimu uliopita tulishuhudia kwamba washambuliaji walikuwa hawako bora sana na matop scorer walikuwa ni viungo washambuliaji, lakini unamuona hapo William Edgar pamoja na Selemani Mwalimu kama washambuliaji wawili pale juu wa Fountain Gate katika mfumo wa 4-4-2, sawa. Upande wa kulia wanaye Dickson Ambundo, kushoto wanaye Kiimbwa, si ndio? Pale juu wanao Edgar pamoja na Mwalimu na hii inakupa picha faida ya kuwa na washambuliaji ambao watakuwa wanakupa mabao kwenye kila mchezo. Walianza kuwafunga Namungo, kaja kuwafunga Dodoma Jiji, wanawafunga pia na Tabora. Yaani wanafunga kwenye kila ile mchezo.
Kila mchezo.
Kwa hivyo inakupa picha kwamba sio kwamba wanabahatisha, kama kuna kitu ambacho tayari wameshaanza kukionyesha kiwanjani na kinafanyiwa kazi. Tazama jinsi ambavyo wanaenda kuruka Eda katika eneo ambalo angeweza kufunga pia hata yeye Mwalimu, lakini William Edgar akawepo katika eneo sahihi akafunga. Kwa hivyo ni picha nzuri sana kwa kwenye kikosi cha Fountain Gate.
Na mimi
Silaha kubwa ya Fountain ipo kwenye kasi.
kwenye kasi wana mbio sana.
Yaani kwa watu wale watu wanne wanaocheza juu pale ni watu ambao wana kasi kubwa
Pembeni.
Unajua ukitazama kama unavyosema flow yao ya wachezaji wanne, ukianzia na kiungo wa chini Yasin Abdallah Kulandana, alafu Dickson Isaac Ambundo,
sana na kulandana.
Sasa Mbundo afu Kiimbo huko juu.
alafu unakuja kwa nani Ramadhani Kiimbwa, Salum, Selemani Abdallah Mwalimu, William Edgar.
Edgar.
Unaona ni mbio ambazo kwa kweli zimepikwa na mwalimu Mohamed Muya. Lakini hata safu ya ulinzi ukija kumwangalia Lauren Omar Makame, amekuwa na wakati mzuri sana.
Makame, yeah. Na msimu uliopita alikuwa Singida
Alikuwa Singida, alikuwa anacheza pacha na BMS Kano.
BMS Kano.
Sasa hivi unamwona yuko pale ndo kama kiongozi, kaka mkuu Lauren Omar Makame
Yeah.
Alafu
anacheza na mwamba pale mwenzake, wanamlinda mlinda mlango vyema kabisa. Fikirini Bakari miongoni mwa fantastic goalkeeper katika ligi kuu ya Tanzania.
Lakini unaweza Michael kaongelea kwa masuala ya speed. Unaweza ukawa na speed lakini yani mimi
Usipate kitu sawa.
Naelewa.
nawapongeza zaidi kwenye akili zao. Yani
Sawa Charles Abel, nimekuelewa. Na mechi nyingine ambayo ilipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza ni Pamba wanakawekamo walikuwa wanapambana na Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo, lakini full time katika mchezo huo ambao kwa kweli ulikuwa na matokeo ya kushangaza 2-2. Goran Kapunovic kocha wa Pamba aliduazwa na kile ambacho wamefanya vijana wa Mohamed Bares kusawazisha. Wametanguliwa 2-0 Mashujaa, lakini hawajakata tamaa, wamesimama, wamerudi na wakasawazisha. Miongoni mwa magolikipa wazuri katika ligi kuu ya Tanzania bara mpaka hivi sasa, kwangu mimi naweza nikasema Yona Amos, mlinda mlango huyo ambaye alitokea Tanzania Prisons na kujiunga na Pamba, anakubali chuma mbili.
Yani moja kati ya mechi ambayo hata ukisikiliza mahojiano ya kocha wa Pamba alizungumza kwa hisia sana sana, kwa hisia.
Goran.
Lakini ni mechi ambayo kipindi cha kwanza wanaiongoza kwa kufunga mabao 2-0 mbele ya Mashujaa.
Kwangu mimi ningepeleka maswali mazito sana kwa kocha Golan. Pengine alikuwa na kila sababu hajawahi kupata matokeo ya ushindi, si ndivyo? Anaongoza kipindi cha kwanza bao 2-0. Mechi kipindi cha pili ni mechi ambayo unapaswa kuweka mechi chini, uitulize timu. Unaweza kaingiza viungo wa kabaji, unaweza kaingiza holding midfielder ambao unaweza kumiliki mpira, lakini unaweza kaona kwamba kikosi chake hakikuwa na nidhamu ya kutosha kujilinda. Inaenda kumpa nafasi Baresi, si ndio? Kwenda kumuingiza Olomi ambaye ameenda kufunga mabao ambayo ni yako vile vile. Kwa nini? Kuna maelekezo ambayo ameenda kumpa. Maelekezo gani? Kwamba hawa Pamba wametufunga mabao mawili, lakini bado wanauchu kutaka kutufunga, kwa hivyo watakuwa wanaondoka sana kwenye maeneo yao.
Kwa hiyo wamepunguza nidhamu ya kujilinda.
Wamejipunguza maeneo ya kujilinda. Sasa unapoingia Olomi, kakae eneo fulani. Kwa kipindi cha kwanza Pamba walikuwa bora sana, walikuwa wanakuja, wanaingia ndani, wana place, wanafunga mabao, bao safi sana ile la Kibinge, superb goal unaweza kusema hivyo. Lakini umeshaongoza bao mbili, ni lazima utumie akili nyingi katika game management. Kwamba unaongoza sasa, linda ambacho upo nacho. Hii ni ligi, hii ni marathon. Unapaswa kulinda pia energy katika mechi inayokuja. Kwa hivyo kipindi cha pili ni muda ambao unapaswa kujilinda. Kakosekana nidhamu ya kujilinda kipindi cha pili, Mashujaa wanarudi katika kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni bao la kwanza. Angalia Olomi yuko peke yake, yuko free peke yake. Anafunga bao, si ndio? Peke yake. Kwa nini hana mtu? Kwa sababu kuna watu ambao hapo kwenye meno yao asilia.
Yes.
Hivyo hivyo pia kwenye bao la pili anafunga style hii akiwa yuko free, kwa sababu Pamba walikuwa wamekosa eneo, wamekosa nidhamu ya kujilinda. Baada ya kuongoza wanakubali chuma mbili zinarudia, zinarudishwa vizuri kabisa, wanachukua alama moja tu pale
Sasa na
Mimi
CCM Kirumba.
ni mechi ambayo
naungana na Leonard. Hebu angalia muonekano wa usoni wa wachezaji wa Pamba wakati Mashujaa wanapata bao la kwanza. Yaani kama kuna kitu unaweza kwa kinotisi. Hawaonekani kama ni watu ambao wameshtushwa na hilo goli.
wanajutia au wameshtushwa.
Yaani it's like kama ni watu fulani ambao waliamini matokeo, mechi imeisha. Sasa naungana na mwalimu kwa maana kwanza inaonekana Goran Kopunovic sauti yake haiheshimiki ndani ya timu.
Haya.
Yaani hana sauti, hana mamlaka ya kuiongoza timu kwa maana ya wachezaji.
Okay.
Kwa sababu katika mazingira kama haya, bao kama lile jinsi lilivyofungwa, kwa mwalimu mwingine ambaye angekuwa mkali kwamba wachezaji wake pengine ungeona kama wanajutia kwa hilo wanalofanya, lakini hawaonekani kwamba ni watu ambao
Hawajutii kwa kile ambacho kimetokea.
wamekifanya.
Sawa.
Lakini hoja, yani kitu kingine ambacho Leonard kazungumzia kitu kizuri sana, game management. Hujawahi kupata ushindi katika ligi, unaongoza mabao mawili. Kuna namna ambavyo unaweza kama unataka kweli kupata mabao mengine ni kumwandaa mpinzani wako. Unamwandaa vipi? Kuweka kundi kubwa la wachezaji nyuma, ama kama unataka watu wa kushambulia, watu ambao wana speed, kwamba mnakaa nyuma, Mashujaa automatically watavutika, wataingiza watu wa kufanya nini? Wa kushambulia. Si tupige counter tu watu tuweke mteja wa counter.
Tuende kuadhibu tena. Sawa. Na hiyo ndio ambavyo ilikuwa imetokea katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini kumbuka miongoni mwa timu ambazo zimepanda ligi msimu huu Ken Gold ya kule Mbeya, wenyewe wakiangukia pua katika uwanja wa Kaitaba pale mjini Bukoba kukubali mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Unaweza ukajiuliza kipi ambacho kimewasibu Ken Gold mpaka hivi sasa ladha ya ushindi hawajaionja katika ligi kuu ya Tanzania. Michael Fidel, au ndio unakaribishwa mtu bwana, karibu bwana.
Ujue Ken Gold nafikiri kabla hata ya msimu haujaanza kuna namna ambavyo usajili wao ulikuwa unafikirisha. Aina ya kikosi ambacho wako nacho, yes, with due respect, lakini kwa level ya ligi kuu nafikiri bado hawajajipata bado kabisa. Na wakati huu ambapo wanazungumza ni mapema kabisa, mechi hawajafikisha mechi tano washafukuza kocha.
Hivi kocha alifukuzwa au aliondoka tu mwenyewe kusema bwana?
Aliondoka.
Aliondoka tu mwenyewe, alitumia busara yake tu kwamba bwana nisiendelee labda kuwaumiza, mimi inawezekana ni sababu.
Okay.
Ahlan wa sahlan, naondoka. Si ndio bwana?
Kwa namna yoyote ile, yule ndo kocha ambaye alikuwa na timu kwenye pre-season, sio? Ndio timu, ndio kocha ambaye aliandaa timu akifahamu fika ni namna gani atamtumia mchezaji fulani na kwa namna gani ili kuweza kupata matokeo. Yes, wamefanya hayo mabadiliko ambayo yamekuja, iwe kwa kulazimishwa au wao kuamua, vyovyote vile, lakini mabadiliko yamekuja. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba wanajaribu kwanza kutafuta ni namna gani wanaweza walau wakapata ushindi wao wa kwanza kwenye ligi kuu ili mambo yaanzie pale, kwa sababu nasema kushinda ni tabia, yani kushinda mechi ya mpira wa miguu ni tabia na kupoteza ni tabia pia. Kwa hiyo kuna wakati ukiwa unafungwa matokeo yatakuwa ya kufungwa tu, mwendelezo huo unakuwepo, yani kisaikolojia kwa wachezaji pia inakuwa hivyo.
Inawaathiri.
Na ndio maana kuna timu ambazo zimezoea kufunga Dakika ya 90 plus, kwa mfano Bayer Leverkusen, ukiangalia wale jamaa unaweza kuwafunga dakika ya 89 ukasema game imeisha, haijaisha, 90 plus 5 huko au 4 wanakufunga kwa sababu ya ile saikolojia ya wachezaji wao kwamba hawakubali kupoteza mechi, wamezoea kushinda na ndio maana inatokea vile.
Lakini dakika za nyongeza zile
Lakini kwao naona sasa hivi bado wanajitafuta na wakaribia ligi kuu. Kuna wakati tulisema hapa kwamba ligi kuu ya NBC ilipofikia ni kwamba kama hutokuwa na quality kubwa wachezaji, itafika kati mechi zitakwambia hawa wachezaji uliokuwa nao bado sio daraja la ligi kuu.
Haidanganya.
Kwenye kile kipengele ambacho kwa nagusia kwamba moja ya kanuni za ligi ni kwamba usisajili mchezaji ambaye amecheza national team ama kwa mataifa mengine nje ya Afrika ni kwamba amecheza kwenye ligi za juu.
Kuna vile vipengele vile.
Sasa kwetu yes, tunachukua wachezaji, umemchukua yes, ni mchezaji mzuri, lakini moja kwa moja aje akupe matokeo kwenye ligi kuu inahitaji muda.
Muda, yes.
Huwezi ukaja tu nataka leo akupe matokeo. Hapana, inahitaji muda, unahitaji wachezaji wenye quality kubwa, wazoefu ili wakupe matokeo, na ndio maana bado wanajitafuta, itachukua muda.
Bado una mategemeo na Ken Gold, sio? Wanajitafuta, itachukua muda.
Wawe wavumilivu.
Sawa, ni matokeo ya Ken Gold ambao mpaka hivi sasa wana mtihani mkubwa. Mechi ya nne hapana shaka hawajapata matokeo na mwalimu aliamua tu kukaa pembeni na kuliacha jahazi la wanachunya likiwa linaendelea kusonga mbele. Tukitoka katika mechi hiyo tunakwenda kuangalia mechi nyingine ambayo Tanzania Prisons, vijana wa Mbwana Makata hao walikwenda suluhu dhidi ya vijana wa Mecky Maxime Dodoma Jiji na Tanzania Prisons katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Miongoni mwa mechi ambayo kama ilikuwa 50-50 hivi. Unajua kuna mechi zingine unajua kabisa hapa leo nyasi zitaumia.
Mimi sishangai kukiona kile ambacho kinawakuta Tanzania Prisons. Hawajapata bao, si ndivyo? Mpaka sasa. Lakini kwa nini? Ukirejea first lineup yao na hawajapata ushindi.
Na hawajapata ushindi.
First lineup yao ina wachezaji takriban 7 hadi 8 ambao ni walinzi. Yaani unaweza kujiuliza hii timu inataka kukaba tu uwanjani ama vipi?
Walinzi.
Yaani ni walinzi. Sio, umeelewa? Yaani wana ile criteria ya kukaba uwanjani.
Yani wana tabia ya kukaba.
Ya kukaba. Yaani hauoni kama kuna unyumbulifu mkubwa ambao wanaweza kuupata wakaandika mabao. Hiyo ni sababu moja wapo. Lakini sababu nyingine ni kwamba sawa, inawezekana kwamba wanao hawana labda hao wachezaji ambao wana unyumbulifu wa kufunga. Hebu tuangalie msimu uliopita walifanya kitu gani? Walikuwa na maendeleo gani? Msimu uliopita walikuwa na Samson Mbangula na Zabona Mayombe, si ndio?
Mayombe.
Ambao kuna muda kama wali click, unajua. Watu wanakumbuka Tanzania Prisons ambayo ilishinda mabao 2-1 dhidi ya Simba pale Jamhuri pale Morogoro.
Morogoro.
Lakini baada ya hapo ikaanza kurejea pia kusogea. Lakini pia msimu huu imeanza ikiwa ipo static, kwa maana kwamba haisogei, yani haipigi hatua. Kwenye mpira wa miguu kidedea, ili uchukue alama tatu unapaswa kuweka mpira ndani ya kamba.
Yes.
Kwa hiyo unahitaji mtu kufunga bao. Sasa swali kuu nalipeleka katika eneo la safu ya ushambuliaji au pengine kwa sababu timu kama inapata sare kwa maana labda iruhusu mabao, si ndio? Ina maana inaweza kukaba, si ndio?
Ifunge.
Sasa kule juu ambako timu inapaswa kufunga ina shida gani? Kwa hivyo ni eneo ambalo kwa Tanzania Prisons ukiangalia lazima utenge kwa asilimia. Unazima upongeze asilimia 60 kupunguza safu yao ya ulinzi kwa maana hairuhusu mabao, si ndivyo? Lakini safu yao ya washambuliaji bado kuna kazi ambayo inapaswa kufanya.
Kwa hiyo mwalimu Mbwana Makata bado ana kazi ya
Ya Mbwana Makata ambaye msimu uliopita alikuwa na kikosi cha Pamba akapandisha timu, lakini alikuwa
na msimu ule alikuwa Dodoma Jiji Football Club. Na mechi nyingine ilikuwa ni JKT Tanzania, vijana wa Ahmed Ally ambao walikuwa wakiumana na KMC, na mechi hiyo ilimalizika ikiwa hakuna bao hata moja, miongoni mwa mechi ambazo wakati mwingine unatazama unashuhudia tu ile bato eneo la kiungo kama ulivyosema, nyavu zikiwa ziko salama kwa pande zote mbili. Charles Abel, hizi ni timu ambazo pengine falsafa ya walimu wao inafanana, mpira wanaocheza JKT na KMC, pengine ilipelekea hivyo. Kwa sekunde chache tu kabla tujamaliza kipindi chetu.
Mimi naamini hizi timu bado zote zina struggle katika eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji.
It's not kwamba mifalsafa kufanana ndio chanzo cha labda timu kutofanya mmoja kutoibuka na ushindi. Ukiangalia JKT Tanzania katika michezo ambayo kabla hata mchezo huu dhidi ya KMC walikuwa na changamoto kwenye matumizi ya nafasi. Na hata KMC nao walikuwa na struggle kwenye matumizi ya nafasi. So kwa mtazamo wangu Nadhani eneo la ushambuliaji bado mabenchi yote ya ufundi yana kazi kubwa kuimarisha.
Okay, sawa. Na tukiwa tumehitimisha namna hiyo kwa kuangalia mchezo wa JKT dhidi ya KMC, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe kwa kuwa nasi toka pale mwanzo tukikupa taarifa kuhusiana na vilabu vyetu vya Tanzania kufuzu katika hatua ya makundi, Simba kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ula Majid Salum nikuwepo hapa, Charles Abel, Michael Fidel pamoja na Leonard Musikula. Hadi wakati mwingine, kwaheri.